At that moment, my hands are shaking as if I'm the one who did it.
Msanii Willy Karekezi ameanzisha mfumo mpya wa usanii.
My eyes red as if I was with you.
Akiandamana na washairi wachanga wa Rwanda, anachora picha mbele ya watazamaji katika kipindi cha dakika chache tu.
My feet have been stuck to the tomb. My brain dwelt into it. Mom, how is it possible that it keeps following me this much?
My art can help people to be creative.
Sanaa yangu inaweza kuwasaidia watu kuwa wabunifu.
My art can help people to change their life.
Usanii wangu unaweza kuwasaidia watu kubadilisha maisha yao.
Karekezi anafanya kazi katika nyumba ya sanaa Uburanga, inayomaanisha uzuri kwa Kinyarwanda. Nyumba hiyo ilianzishwa katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, mwaka 2010. Kwa wasanii wengi hapa, kazi za mikono za kitambo kama kufuma, kufinyanga ni mambo yaliyopitwa na wakati. Kwa kutumia usanii wake, Karekezi anatumai ataonyesha watu kioo cha kutizama maisha yao ili wawe watu bora.
African people, we are like still have question mark in our mind.
Sisi wa Afrika bado tuna maswali ya akilini mwetu.
We need other people to think for us.
Tunahitaji watu wengine kufikiri kwa niaba yetu.
We have to think ourselves for ourselves, then we can do something.
Tunahitaji kufikiria wenyewe ili tuwe na kitu. Tuna akili, lakini kama hatuzitumii ni kama chupa inayovuja.
So I was trying to do, we have a brain, but if we don't use it, it's like a bottle with drawing water.
Inamaanisha hakuna kitu ndani.
It means there's nothing inside.
Willy Karekezi anaishi na kufanya kazi katika nyumba ya kawaida. Kodi ya nyumba yake ni euro 45 kwa mwezi. Anang'ang'ana kumudu kodi hiyo kutoka kwa kazi zake za sanaa pekee.
I live from art only, and so
Naishi kutokana na sanaa pekee. Tunabidi kufanya kazi kwa bidii kulipa nyumba, chakula, kila kitu na kisha rangi zetu.
we have to work hard to pay our rent, our food, everything, then our paints.
Wasanii kama Willy Karekezi kwa hivyo sharti wajipatie fedha za ziada. Anafundisha sanaa katika shule za Kigali. Wasanii wa Rwanda wanataka kutoka nyumba zao za sanaa. Wanashirikiana na kusaidiana. Willy Karekezi anahudhuria ufunguzi wa maonyesho ya rafiki yake mpiga picha katika taasisi ya kutoa mafunzo ya lugha ya Kijerumani ya Goethe mjini Kigali. Kwa siku hii hakuna cha kuuzwa. Picha za msanii huyo zimetundikwa katika kuta, lakini Kigali kila kitu kinaonekana tu kusubiri muda.
Dude, art in Rwanda is blowing up, man. Like in 2008, there was one art cooperative, a place where artists could go to gather to exhibit their art.
Usanii Rwanda unafumuka. Mwaka 2008 kulikuwa na kituo kimoja tu cha sanaa, sehemu ambako wasanii wangekwenda kukutana kuonyesha kazi zao, lakini sasa ziko chungu nzima.
And now there's like countless. There's like 6, 7, 8. They're opening up. Like it seems like a new art space is opening up every couple months. It's a city like full of creativity right now.
For this exhibition, many people who buy is from different countries, from Europe, Asia, and US.
Kwa maonyesho haya, watu wengi wanaonunua michoro yangu ni kutoka Ulaya, Asia na Marekani. Lakini hii ndiyo mara ya kwanza nina watu kutoka Afrika wanaonunua michoro yangu.
I have many people from them. But this is the first time I saw people from Africa who buy my painting.
Iwapo mnunuzi amevutiwa, Karekezi anauza mchoro wake mmoja kwa euro 300. Iwapo sivyo, anazihifadhi kazi zake sehemu salama. Huwezi kujua, anasema Willy Karekezi. Pengine siku moja nitakuwa mashuhuri.